Itatoka watu wengi wataikubali, kwanza wataona ni kitu kigeni.
Ndio.
Na kama umeona kama nimekopi, ungeniambia verse yao ya kwanza, na kama kwenye nyimbo yao walitaja kitu fulani, walitaja kitu fulani, uniambie.
Ndio. Kwenye nyimbo yao walitaja baadhi ya makabila, tuseme hapa nyumbani ya Wabembe hivi. Na wewe kwako mtu unayasikia hivi inakuwaje?
Kama kabila ipi?
Washimlala, Washimnyaka na vitu kama hivyo.
Niambie, umo umesikia Washimlala?
Bashimnyaka humo nimeisikia labda. Hii
Ah, brother, umo sijasema Washimlala. Ona eva wangene ule.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vishafanyika sana, unaona? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Ah, brother, mimi sija ukope.
Kuna watu wanasema Kyzzo Boy ameshindwa kujitetea kutokana na kile ambacho labda namuuliza vitu ambavyo ni vya kweli labda.
Brother, sija ukope na itatokea nikakopi kwa sababu mimi najua ninachokifanya brother.
Ndio.
Ona. Kama wenyewe kama walikopa kwangu labda hivyo ni sio mbaya.
Ndio.
Lakini kazi ni nzuri, watu wataipokea vizuri na hakuna atakayesema nimekopa hii kazi brother. Unaona? Yeah.
Okay, labda pale kwenye kutaja labda makabila tuseme hii umeitaja ama watu labda wanaweza kaona interview kabla ya wimbo?
Ah, kusema
Kama umetaja kabila mle ndani.
mimi sijawahi kuangusha mashabiki, na mashabiki zangu wakiona project kwanza wataona ni kitu kigeni kwao. Kwa sababu mimi si mtu mwenye naiga sana. Unaona? Yeah, sio mimi sio mtu mwenye kuiga. Unaona?
Okay, Spy, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuaje bro?
Ah, salama.
Baada ya kurudi Burundi naona umekuja na kasi kubwa sana na vitu kama hivi. Nini siri labda?
Ah, ni ubunifu tu, ni ubunifu tu ya.
Ndio. Kama ni ubunifu, ni kipi ambacho labda tutegemee kutoka kwako labda?
Mtegemee kazi nzuri kutoka kwetu.
Ndio.
Eh.
Kuna ile namna wanakulinganisha na Pelva Director. Hii kwako unajisikiaje?
Yaani Pelva hata kwa mdogo wangu hapa bado hajaingia.
Ndio.
Bado kwa huyu tu bado.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala ambalo ni kunikosea mimi heshima, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Yeah.
Na labda wale wanaokulinganisha unalipi la kuambia?
Eh?
Unalipi la kuambia wale ambao wanakulinganisha labda?
Tupige kazi tu.
Ndio.
Kazi ndio zinaongea.
Ndio.
Sio maneno maneno, kazi ndio zinaongea.
Hii ni kasi yako ya pili labda baada ya kutoka Burundi ama ya kwanza?
Ina rotate yenyewe hii.
Hapana, sio ya pili.
Ndio.
Nafikiri ni kazi nyingi tu.
Ndio.
Yeah, ni kazi nyingi tu.
Ndio.
Yeah.
Kuna watu wanasema Spy amejaribu kurudi na kasi kubwa kwa ajili ya kukimbia labda uwepo wa Pelva pale kwenye SP Clever Brand.
Panga watu, panga watu, panga watu. Yani kama kisi nilivyoongea Pelva sio wa kumweka na mimi, hapana. Pelva ni mdogo wangu kikazi, ni mdogo wangu sana tena sana. Ni kunikosea mimi heshima, yani ukiweka mimi na Pelva ni kunikosea heshima.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana Pelva. Wanasema humu
Panga watu, panga watu wale.
kwenye hii ngoma wanasema kwamba Kyzzo Boy ametaja watu majina ni kama amekopi hivi kwa wale majamaa wa Kongo wale watatu. Hii imekaaje kwa upande wako labda? Kwa maana humu kunasikika Wazoba, Washimnyaka, Walala na vitu kama hivyo.
Kazi waga zinafanana tu.
Ndio.
Ya, naona kama idea zimegongana, ya ndio kama hivyo, lakini masuala ya kukopi hamna, maana idea hapa na pale ina utofauti mwingi sana.
Ndio.
Yeah.
Labda hata melody hivi na nini, wewe kwa upande wako umesikiaje?
Labda useme kwa sababu amepiga staili za ngoma zile za asili labda.
Ndio.
Lakini eti kama kwa maneno au idea hamna, havijaendana.
Tuko hapa location labda mpaka muda gani watu ambao wanatuangalia hapa wanaweza wakajiuliza mpaka muda gani tuko hapa location?
Nafikiri hapa tulifika tokea asubuhi ndio tulifika hapa na tukaanza kuandaa mazingira na kukusanya watu.
Ndio.
Ya, na hivi ndio kazi nataka ianze sasa.
Ndio. Okay, vizuri sana. Naona kuna moja mbili mbili tatu hapa ya kusema kwamba tujipange. Labda tungekuwa na muda wa kusogelea kidogo hivi tuwe tunaongea nao unawaambia, maana tusicheleweshe location hapa. Nafikiri kwamba location zote hizi labda wewe ndio umeandaa. Ni kipi ambacho siri ya hizi location? Maana tushakuzoea sana unapanga sana location kama hizi. Ni nini ambacho ulikifanya hapa labda kipya?
Wanawake upande na wanaume huku. Nafikiri tumekaa chini na brand yangu ndio tukaandaa vitu kama hiki hapa ya. Ni idea ambayo tumekaa pamoja na msanii tukashirikiana tukapata kitu kama hiki.
Ushawahi kufanya idea kama hizi? Labda watu wanaweza kusema amejaribu kurudia zile idea ama vipi?
Idea kwenye ngoma.
Idea kama hii kwenye ngoma ya P-Boy na Fighter kulikuwa na idea kama hii. Yule ambaye aliiona ile video anaweza kusema imerudiwa. Utofauti uko wapi hapa?
Nafikiri ngoma Pipo na Fighter hamna idea kama hii na hamna take kama hii.
Ndio maana ile tuliiona kwenye miti ilikuwa ni idea kama hii hapa, kuna vitu juu hivi nini, kama vima urembo urembo na vitu kama.
Kuna utofauti maana kule kuna miamvuli na hizi na hapa ni mapambo mapambo tu, kwa hiyo kuna utofauti.
Ndio.
Sio kama idea zimegongana.
Hii idea yenu ni nzuri. Kwa nini mlitaka madada zetu waonekane kwenye muonekano wa kimama sana hivi?
Na maana hata ukisikia ngoma ni kama vile ya kiasili asili, na ndio maana tukataka hata wavae hivi kwa sababu inaashiria nimevaliwa kiasili.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Okay, labda tukuachie muda kidogo wa kupambana hapa. Mwanangu njoo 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 tumuone hapa moja kati ya watu ambao wanafanya kazi hapa. Mambo vipi?
Poa poa brother.
Cha soda, hii ni nini labda?
Hii hapa ni nyama.
Ndio.
Ya, na hapa ni jiko la nyama.
Ndio.
Naam naam.
Na umehusika kama nani hapa labda?
Hapa mimi kwenye video hii ya Kyzzo Boy nimehusika kama vile tuseme labda ni yani nionekane tu. Kyzzo Boy ameniomba, akanipigia simu kwa Soda, mwanangu nataka nionekane kwenye video yako, mwanangu kwenye video yangu nataka nionekane. Ikabidi nije na bodaboda. Ipo pale bodaboda yangu nilikuja nayo. Kwa nikaonekana kwenye video yake kwa sababu ya brand, unajua Kyzzo Boy kaniita mimi mwenyewe. Naam.
Ni wewe hapa unaonekana kama mchoma nyama, si eti?
Yes, ndio.
Ndio, na uoni kama ni kukushushia brandi, maana wewe tushawahi kukuona kwenye nyimbo, wewe ni msanii kama wasanii wengine.
Kusema kweli kwa upande wangu mimi sawa, mimi ni msanii lakini pia Kyzzo Boy naye pia ni msanii, lakini kaniita.
Ndio.
Nikaona kuwa kumkosea itakuwa ni jau sana. Ikabidi nije nionekane kama vile mchoma nyama. Kwa sababu gani? Yaani set alonipa sio Kyzzo Boy. Ni Spy Director kanipa kiteki hapa pamoja na kasi.
Ndio.
Akaniambia mwanangu una sana katika swala zima la kuonekana kama vile wewe mchoma nyama hivi. Nikaona kwamba sio mbaya. Nionekane kama mchoma nyama. Jambo jema sana. Nikaona kama fresh kwa sababu gani? Kyzzo Boy ni mwanangu, mimi pia ni mwanae. Kwa hiyo kidogo unajua ule utofauti wetu ngoma, nisi ngosha kuwa na ngoma tupige naye.
Ndio.
Naam naam.
Kuna maokoto yoyote yalihusika hapa, yani pesa, kuna maokoto yalihusika hapa?
Kweli brother, kuna maokoto kabisa ngusika hapa brother, maokoto mengi sana eh.
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba usiona nyama hizi hapa hizi.
Ndio.
Nyama ndogo sana, kuna wengine chakula nyama, kasa amekula nyama karibu nyama kama tatu hivi.
Ndio.
Na kila nyama hapa ni shilingi 2000 mbili moja. Moja 2000. Bei gani hapa?
Ndio.
Hela nyingi brother.
Hela nyingi hiyo hapo. Nafikiri kwamba tuko hapa na tunaendelea kupiga story. Ngoja tu director wangu, mambo vipi? Inakuaje?
Fresh.
Tunakuona hapa leo wewe kama vile mke wake wewe kama vile mke wake Kyzzo Boy, una lipi la kuambia labda watu leo kutokana na kile ambacho kiko hapa labda? Kwa upande wako unasemaje? Una lolote la kuambia watu kutokana na location ya leo?
Eh?
Una lolote la kuambia watu kutokana na location ya leo?
Kuambia watu
Ndio.
ambacho naweza nikasema wasikose kufuatilia hii kazi, ni kazi nzuri, nyimbo nzuri. Kwa hiyo nitaka niwaambie hivyo tu.
Ulihusika kama mke wa Kyzzo Boy mpaka leo au vipi?
Wapi?
Tunakujua kama mke wa Kyzzo Boy ni mpaka leo ama ile ndoa iliishia vile?
Hapana, mpaka leo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka tuseme labda leo tumegombana ama leo tumefanyeje kila kitu mpaka tuongee. Si masuala yetu haya, japo mnajua hivyo ndio iko hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa sidhani kama undani wa mambo ya mimi na Kyzzo Boy ndo kila kitu kitakuwa public, hapana.
Ndio. Na leo uko hapa labda. Ngoma hii imekushirikisha we kama mke wa Kyzzo Boy. Kuna hela yoyote itatumika ama unafanya for free kwa sababu ni mke wake?
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumsupport tu.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo masuala sijui ya budget, hela zao na nini na mimi havihusiani.
Hapa kwa upande mwingine tunasemaga amepoteza kidogo gharama hapa ili kukuleta wewe ili uokoe baadhi ya gharama hapa.
Jamani, mimi nimekuambia hivi kwa gharama ndio, kwa sababu kama umeona nimeshine hivi ni gharama yake.
Ndio.
Alitaka niwe katika muonekano huu. Yeah, japo mimi waga sipendelei sana kwa kuwa kama hivi ya maana mimi masuala ya vipodozi vipodozi kwangu mimi sipendagi sana. Yaani waga najiandaa masuala ya vipodozi, labda kuna mambo muhimu kidogo ya kama haya, lakini mara nyingi mimi napendaga kuwa natural.
Ndio. Vizuri sana. Comment gani ambazo ulikutana nazo wakati tunaona zile video za wewe na Kyzzo mnaogeshana na vitu kama hivi? Comment gani ambayo ulikutana nayo labda ilikuumiza sana?
Hamna comment yoyote iliyoniumiza kwa sababu nilichokifanya nilikifanya najua ninachokifanya na nilifanya na akili timamu. Sawa. Kwa hiyo hamna comment yoyote ile iliyoniumiza, japo watu waliendelea kuongea, lakini mimi yani zile asilimia kubwa comment nyingi kwangu zilikuwa kama comedy, zilikuwa zinanichekesha tu, nilikuwa nacheka basi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Director Kasi, mambo vipi?
Ah, poa baba.
Inakuaje mwanangu?
Unyama sana.
Wewe ni director lakini tunaona hapo unahusika kama vile waiter, imekaaje hii kwa upande?
Ah, na mimi sio waiter, tunaandaa mazingira tu. Ni mazingira ambayo tunayaandaa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ni kipi ambacho labda ni kipya kitatokea hapa?
Eti
Ni kipi ambacho labda ni kipya kitatokea hapa labda?
hapa ni kipya kwa sababu kwanza hii ngoma ni madirector wawili wameshirikiana.
Mtu na kaka yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa tu kinakuja.
Ndio. Watu hapo nyuma walikuwa wanasema Kasi na Director Spy mambo ya wivi. Kuna lipi la kuambia kwa muda huu hapa?
Mimi nitasema kama nilivyosemaga zamani, sema hivi.
Ndio.
Kama siku ile nilikuwa na wewe nikakwambia ikiwa kazi ambayo inahitajika tufanye kazi kwa pamoja, waga tunafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini kila mtu yupo kwenye kazi yake. Lakini ikiwa kazi ya pamoja tunapiga.
Ndio. Vizuri sana, na mpaka leo naona labda kuna mambo yameenda yako vizuri hapa. Na Kasi, labda nini siri ya mafanikio yako labda kwenye hizi kazi za udirector?
Blaza, siri ya mafanikio ni kupambana tu. Ndio mafanikio yote nzima.
Ndio.
Yeah.
Una lipi la kuambia labda mashabiki?
Wazidi kutufuatilia na wazidi kunifuatilia, maana mwaka huu kuna vipindi vipya, yani kuna kazi kubwa sana na kazi ya utofauti kabisa.
Okay, vizuri sana Director Spy. Director Kasi, ngoja tukuachie labda muda kidogo tuangalie ni nini.
Haya.
Njoo tumuone mama. Mmoja kati ya tumekuona hapa, labda nani alikushirikisha hapa labda?
Mimi nimekuja kuchukuliwa tu nyumbani, nimeona Hades amekuja kuniita tu akaniambia kuna kundi fulani linatuhitaji.
Ndio.
Mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Ndo nikawa tayari kwa sababu kazi yangu ndo hivyo.
Ndio. Mama, labda watu hawaelewi, labda wewe hapa ni muigizaji ama vipi?
Mimi ni mwigizaji mimi.
Ndio. Unashauriaje wale wamama wengine ambao hawataki kuona vijana wao au wasichana wao wanafanya mambo kama haya ya kuigiza?
Unajua wazazi wengi wanafikiria kama mtu kuigiza ndo anakuwa mwenye kuwa na tabia zote mbaya, ila mimi naona hapana.
Ndio. Ndio.
Kuigiza ni kazi nzuri, ni kama ushauri tu, kama vile mwalimu anaweza kwako na shauria watoto, ndo hivyo, ndo kama kuigiza.
Ndio. Ndio.
Ningewashauri tu wamama wengine waachie watoto tu wawe wanaigiza, kwa sababu ni mafunzo mazuri tunakuwaga tunafunzana.
Ndio. Unakutana na malalamiko gani kutokana na wamama wengine wakikuona huko kwenye hii kazi labda?
Kuna wamama wananiambia ati we mama umekosa kazi, kwa nini usiende kumwimbia Mungu tu? Nawaambia no, mimi hata kuimba naimbaga, namwimbia Mungu wangu, ila hii kazi nimeipenda kwa sababu ina ushauri mzuri.
Ndio.
Ndio hivyo.
Labda hii ni kazi yako ya ngapi labda kushiriki kwenye kazi kama hizi za kushuti? Twende. Yes mama, labda una lipi la kuwaambia tu wale wamama wengine labda kwa muda huu hapa?
Ningewashauri wamama wenzangu tu waachie watoto zao tu wawe wanaigiza, kwa sababu ni mashauri tu.
Okay, vizuri sana mama. Ngoja tukuache, tuko hapa bado tuna wengi watu ambao tunatakiwa kupiga nao story kutokana na hichi ambacho kimekuja huko. Dada, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje? Na wewe ni mzuri.
Asante.
Nini siri ya mafanikio labda ya uzuri wako?
Hamna mafanikio wote, sipigi makeup, sipigi nini hapa, ni makeup ya kawaida, nimepiga tu zangu wanja na rouge tu hapa basi. Yeah.
Vizuri sana. Na labda nani alikushirikisha hapa sasa? Nani alikupigia simu njoo tufanye kazi na vitu kama hivyo?
So, ambaye amenipigia simu mimi ni Spy.
Wanasema kwamba umepoa sana kwenye kazi, una lipi la kuwajibu?
Hapana, mbona mimi kazi nafanya sana tu, na isitoshe wasanii ndo bado wanalala ndo hivyo.
Watu wengi walisema labda kwa upande wako ulikuja ukafanya kazi alafu ukawa kama umetoa mguu. Wakasema kwamba labda familia yako imeingilia kati na vitu kama hivyo. Kulikuwa na fununu kama hizo. Kwa upande wako labda una lipi la kujibu?
So hiyo ni kawaida, ni kawaida kwa sababu unajua nini? Wazazi wetu ukifanya hii kazi unaona kama vile ndo umeshakuwa malaya labda utulii. Ila walikaa chini wakaeleweshana wakaelewa, kwa hiyo nafanya kazi yangu kawaida na wanaelewa kama ni kazi. Yeah.
Una lipi la kuambia wale madada wengine ambao wako nyumbani afu wanawaambia nyie ni malaya kutokana na hii kazi hapa?
So kwanza mimi nawashukuru sana maana wananipa jina. So mimi ni malaya, malaya ni jina nzuri ila kazi ndo mbaya. Unaona bwana? Ni jina nzuri ila kazi ndo mbaya. Kwa hiyo wao watabaki hivyo hivyo kuambia wenzao ni malaya na sisi tunaendelea. Yeah, mwisho siku utakuta nimesha kwa Dar es Salaam, nimesha kwa wapi huko, anabaki na shangaa hivyo yani. Yeah.
Kwa kazi hii hapa umeshafanya kazi nyingi sana. Kwa experience yako ya kazi, kazi hii hapa unaionaje? Labda unaitabiria nini?
Kwanza kazi ni nzuri afu naipenda na ndo bado hatujafanya chochote ila naipenda sana maana inatuheshimisha kwanza. Yo, tunaonekana tunavaa vizuri, kwa hiyo ndo hivyo. Kwanza itakuwa kazi nzuri na ita trend sana. Yeah.
Umezoea sana kuvaa zile nguo fupi fupi kwa watu wanapokuzoea, lakini leo wamekuona kwenye nguo kama hizi. Wanaweza wakajiuliza nini kinaendelea.
Watajiuliza kwa sababu wanajua sio kawaida yangu. Yeah, ila wataelewa tuko kwenye kazi.
Poa, vizuri sana. Labda tukuachie muda kidogo, tuko hapa bado tunaendelea kupiga story na watu. Anaonekana kwa upande gani? Naingilia upande wako kwa? Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Salama tu.
Da Reji, leo tuko hapa. Nini ambacho labda umefurahia hapa leo?
Leo au nimefurahi kwa tumekusanyika, tumeona kwa mara nyingine,
Watu wanasemaga ma video queen wana mabifu bifu. Leo tumewaona wote hapa. Hili limekaaje?
wala hajaitokea hiyo.
Kwa nini labda hamnaga bifu?
Hatunaga bifu. Eh?
Na labda wale ambao walisema hicho kitu sasa una kipi cha kuwaambia?
Nitawapa pole tu kwa sababu ni kitu ambacho hawajui.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na kama ni kitu ambacho hawajui, waambie tu kitu kimoja kutokana na ukaribu wenu leo hivi tumewaona wote na mnashirikianaje labda kwenye kazi na vitu kama hivyo.
Cha kwanza nitawaambia wachana na mambo kama hayo. Sisi ni marafiki, tunapendana. Japokuwa maneno yakosagi, siku zote maneno aga yapo tu kwa binadamu. Ila hatunaga bifu, sema tu ni kazi ya mashabiki hayo. So anaweza kana mashabiki zake mashabiki zangu, lazima atakuwa na mvutano fulani. Ila sisi tupo sawa tu.
Ndio.
Yeah.
Kuonekana kwenye mazingira kama haya leo hatukuzoei. Kwa upande wako unajisikiaje? Umevaa kama mama fulani hivi.
Lakini bwana, kawaida yangu tu.
Unavaaga hivi sana nyumbani.
Ndio.
Watu walishakuzoea kwenye video umevaa vaa vimini na hivyo vipensi na vitu kama hivyo.
Tunaona lazima waone maajabu fulani kwa sababu natokeaga.
Ndio. Ndio.
Ndio, ila waga navaa mara moja mara moja, sio sana.
Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu labda gharama sasa ya wewe leo hapa ni kama milioni ngapi?
Kakangu.
Ndio.
Sio hata milioni ngapi.
Ndio.
Ikiwa sasa kama vile laki kama na 5,000 au 15 hivi.
Ndio.
Kwa sababu sijapiga mahesabu sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Oh, vizuri sana. Wale wanaosemaga ma video queen hapa wanavaa nguo za bei kali sana, una lipi la kuambia labda? Maana hapa tulitegemea labda itakuwa 800,000, 4, 5.
Amna, waga tegemeana. Unaona kwa tunavaga nguo za bei. Ila sio kila siku ndo mtu anavaga nguo ya bei. Ndio.
Na labda ulivyovaa hapa nani alikuambia uje umevaa kiaina fulani?
Alioniambia nitasema kwanza wimbo wenyewe umeruhusu tuvae hivi. Ndio.
Ndio. Na wewe ni mmoja kati ya wale wazoba ambao walitajwa huko kwenye hii ngoma wazuri wazuri.
Mimi mbembe tu, ila mimi sio mzoba.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Ngoja tutaendelea kupiga story na watu ambao wako hapa na tunaendelea kupiga nao story. Moja kati ya vitu ambavyo vimetufurahisha sana. Tuko location hapa kama unavyoona, director Kasi na Spy wanahusika hapa kwenye kufanya mambo yao. Kama unavyowaona wamepiga mambo mengi sana hapa, wamefanya mambo mengi na tunategemea kupata mambo mengi sana kutokana na hichi ambacho kinaendelea hapa yani. Ngoma iko vizuri, ngoma imepamba moto na kama unavyoona media zote za nyumbani ziko hapa na zinaendelea kufanya mambo mengi na ngoma hii hapa imeandaliwa, imefanyiwa vitu vikubwa sana. Ngoja tuendelee kupiga story na watu ambao wako hapa. Kuna watu ambao wanahusika hapa na huyu ni mmoja kati ya vijana ambao niko nao. Mambo vipi?
Poa.
Inakuaje mwanangu?
Sijakuelewa unasemaje?
Inakuaje mwanangu?
Ah, fresh.
Kwa nini labda hivi hatuna kuzoea kuona na stand leo uko kwa mkono, inakuaje hii?
Ah, ni kufuatana na changamoto za kazi, maana nikitumia stendi sana, kuna watu wanakuja nyuma yangu afu anakuwa ananitikisa, afu kamera inakuwa inacheza sana.
Ndio. Hivi huoni kwamba kutumia stand ndo vizuri kuliko hivi mtoto akipita nyuma yako hapa anakutikisa?
Hamna, mimi naangalizia na mandhari yalivyo. Nimeona watu ni wengi sana, afu pita pita ni nyingi sana. Nikitumia stendi huwa wananitikisa sana nyuma. Hivyo nikianza kutumia stendi video inakuwa inacheza cheza sana. Nimeona tu nijikaze na mkono.
Vizuri sana. Ngoja tuendelee kupiga story na watu ambao wako hapa. Na leo tuko naye hapa P-Boy, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri. P-Boy, mambo vipi?
Shwari.
Inakuaje bro?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Ngoma hii hapa labda una nini ambacho unatarajia labda kutoka kwenye ngoma hii hapa?
Ngoma hapa kwanza ni on trending.
Ndio.
Alafu tumepiga kwenye muondoko tofauti na muelewa pia. Mimi nafikiri mapokezi yake atakuwa ni mazuri.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Watu wanasema mmekopi hizi melody kwa wale watu wa Kongo, vitu kama hivyo hapo umetaja hadi Warega, Wazoba, Wafulero na vitu kama hivyo, kama wale watu wa Kongo. Wewe una lipi la kujibu?
Watu wa Kongo akina nani? Akina Koffi au nani?
Kina Belami alipiga kuna ngoma yao walipiga mle wakataja taja makabila hivi.
Akina Belami.
Kwa upande wako labda hii ina kipi cha kuambia watu labda?
Ideas zinaweza zikaendana lakini tukawa tumeandika tofauti.
Ndio.
Yeah, niseme hivyo lakini hatujawakopi wao kwamba tumekopi na kupaste ngoma yao.
Ndio.
Ila naweza kusema ideas zimeingiliana za ngoma.
Ndio.
Yeah.
Na huyu ambaye mmemuita Mzoba hapa ndo yupi labda? Tutafsirie kidogo hii ngoma.
Mimi Mzoba nilimtapa tu, lakini si tongozi Mzoba na sipo kwenye mahusiano na Mzoba.
Ndio.
Nimependa nitapa Wazoba kwa maana mimi napenda kabila lao, wako fresh.
Ndio.
Yeah.
Na hii ngoma labda uwape kidogo watu wa diss kidogo, yani kidogo tu ili waelewe hii ngoma inahusu nini na vitu kama hivyo.
Ngoma sisi tutaka kusifia.
Ndio.
Tutaka kusifia watu baadhi baadhi, au niseme tabaka baadhi baadhi kama mlizozisikia, Wazoba, Wabembe, Wavulero, Warundi.
Ndio. Ndio.
Lakini hatujajibezi kwamba hawa ni watu fulani au hawa ndo wanahusiana na hii ngoma, hapana.
Hapana.
Hatujaweka ubaguzi, lakini sisi tuliona tuwataje kama hivyo.
Ndio. Uliamua kuwataja watu ambao kidogo unaona uwasifie na unasema hapa kuna wale ambao walikuja tu akilini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio. Okay, vizuri sana. Ngoja tuseme tu asante kwa muda wako, labda tuendelee kupiga story. Tuko hapa na kuna watu wengi. Kizo, tunakwenda kumalizia na wewe mwanangu, ngoma ndo hivi tena, tumeshafanya na watu wengi sana. Neno la mwisho ili tumalizie labda hii issue.
Brother, mimi naweza nikasema tu mashabiki wao ready kupokea kazi hii nzuri hapa.
Ndio.
Ni kazi kubwa. Ya tumefanya gharama, tumeipambania mpaka sasa hivi iko hapa leo tupo location. Nafikiri Jumamosi tukutanane. Okay.
Umefanya kazi kama vile kibaba baba na kimama mama hapa.
Aspa,
Poa. Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, na tuko hapa location na watu kama hivi, na tuko nao hapa wana wengi. Moja kati ya vitu ambavyo unaviona nina mic tatu mkononi mwangu. Hawa ni wana tunaishi nao hivyo hivyo. Utabaki kuendelea kuelewa na kitu kama hicho, na tulikuwa nao hapa Kyzzo Boy na P Boy na location hapa. Tumefanya mambo mengi sana na nafikiri uliangalia, kama uliangalia mwanzo mwisho, basi kama hujaangalia mwanzo mwisho unatakiwa kurudia uanze kuangalia mwanzo mwisho, utaona vitu vyote vilivyoendelea hapa. Tuseme tu asante kwa muda wako na asante kwa kuchagua TV zetu zote hizi. Bye bye.
Yes, alright. Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kama kawa, I hope kila kitu kiko fresh sana. Mimi ni Fadhil K Max Fizo Stable Mr. Talent katika Red Ninja. Leo tunazama kwenye location ambayo inafanyika hapa Moshwa. Location yake Kyzzo Boy, Omio akiwa amemshirikisha B-Boy Seka. Kazi inakwenda kwa jina la Bangu Bangu. Location yake Kyzzo Boy. Imagine kazi inaitwa Bangu Bangu. Bangu Lele, ile michezo ambayo tulikuwa tunaicheza enzi za utoto sana, eh? Watu wanajipanga huku, wengine wanajipanga huku, alafu mchongo unaendelea kukaa vizuri sana. Hapa ni Mazingira TV, na kuomba usubscribe kwamba kila kitu kikae fresh. Sasa hivi tuongee na watu.
Tukweze kulipa.
Mdogo simete kinu kienda.